Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa baada. Alhamdulillah, kwa mara nyingine tena tumerudi hapa Shimo la Tewa Prison Medium, na tumerudi kwa minajili ya kuja kufungua mradi wetu wa kisima, mradi ambao ufadhili wake umetoka kwa dada yetu kutoka Switzerland. Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri, na kisima hiki kitakuwa ni kisima cha 120 kuanzia tuanze uchimbaji wa visima katika ukanda wa pwani kwa jumla. Alhamdulillah, leo tumeweza kufikisha kisima cha 120. Mwenyezi Mungu awabariki wafadhili wetu wote wale ambao wanaoshirikiana na sisi kwa minajili ya kufanya khairati kama hii. Kisima hiki inshallah kitakuwa kikiwafaidisha wafungwa wa hapa prison pamoja na wale mandugu zetu ambao watakao kuingia katika msikiti wetu, msikiti ambao tutakao kujenga katika Faiz. Katika Faiz wanaangalia, lakini mimi naelekeza kule
Msikiti.
Msikiti ambao tutakao kujenga katika eneo hili, na alhamdulillah kama mnavyoona tayari shughuli imeanza, na tukiondoka hapa tutakwenda kuelezea kuwa mpaka dakika hii tumepata kiwango gani cha pesa, na je twahitaji kiwango gani kingine cha pesa ili tuweze kukamilisha msikiti wetu. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad. Nikushukuru tu waliotusaidia, mafadhili wote kutuwezesha kufikisha neema hii hapa Shimo la Tewa Prison Medium Mombasa, kuweza kuweka borehole hii. So ni kushukuru tu sana kwa wote waliotusaidia na musichoke kutusaidia. We want to thank all those who have contributed to the noble cause of these boreholes. This is the 120th borehole constructed through our brother Abu Shuraim. And more will come, I believe, in the coastal region. 120 boreholes is not a small number. So we thank you all, those who have made this noble cause become, we have done it, and we want to thank you all for the contributions. Shukran, jazakallahu khair.
Na sitoacha pia kuishukuru idara ya gereza hili la Shimo la Tewa kwa kuweza kutupa fursa hii, kwa kuweza kuleta neema kama hii ya maji, pamoja na kuruhusiwa kujenga jengo la msikiti, jengo la Mwenyezi Mungu, jengo ambalo tuna imani kuwa litaweza kuwabadilisha wafungwa wengi, kuwatoa katika uovu na kuwaingiza katika uzuri, kwa sababu katika hilo jengo kutakuwa na imamu ambaye atakuwa akiwaongoza wale wafungwa katika swala, lakini pia watakuwa wafungwa wakipata mafunzo mbalimbali ya kidini au ya dini ya Uislamu ndani ya jengo kama hili. Kwa hivyo ni furaha sisi kuweza kuruhusika kuweza kuileta neema kama hii katika gereza kama hili. Pia tutamuomba mmoja katika maaskari wetu hapa, tuko na askari wawili hapa, watuambie na wao wana yapi ya kuzungumza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Idris, anafanya kazi hapa Shimo la Tewa Medium, na sisi tunashukuru sana kwa kazi ambayo mliotufanyia hapa, kwa msaada pia mliotuletea hapa. Kwa hii kisima itatusaidia kwa maji sote hapa pamoja na wafungwa, itatusaidia kwa maji, na msikiti ambao mnazidi kujenga hapa pia ni muhimu sana, na itatusaidia pakubwa sana pia kwa kuongoza ama kuwapatia wafungwa mwongozo wa kidini. Wanapomaliza kifungo chao wakitoka nje, inshallah Mwenyezi Mungu atawajalia wawe pia nao ni waja wema, na hata sasa ni waja wema. Inshallah Mungu atawaongoza na Mungu awazidishie kwa wale ambao wanazidi kutoa msaada wao.
Amin.
Mwenyezi Mungu awabariki, na ni hayo kwa sasa, natoa shukrani yangu. Jazakallah khair.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.